Nataka tuwajue mashabiki zako ambao watakuja kusapoti dhidi ya mpinzani wako Asha Boko. Mashabiki wako ukiacha Samofi ambaye ndo mwalimu, kocha na refa.
Karibu.
Kwanza kabisa sisi tuna village. Village kama village ya Jua Kali na Lamata Village Entertainment itakuwepo pale kunishuhudia nikimpiga yule bibi.
Makofi mengi sana. Swali jingine, nataka swali kutoka kwa waandishi wa habari au mwananchi yote ambao uko hapa. La mwisho, mmoja utawakilisha watu wote. Nani atakuuliza swali kwa Loveness pamoja na Samofi? Hakuna. Maana yake ni kwamba okay, sogea huko. Umevaa vizuri, mlimbwende, unaogopa nini? Tuko live kupitia TV3 Sports. Mwagika, swali fupi kwenda kwa Loveness pamoja na Samofi. Karibu sana.
Karibu kwanza kwenye promotion ya Mafia Boxing. Na feel proud kuona mwanamke na wewe umejiunga na sisi.
Asante sana.
Mafia Boxing, tutegemee nini kutoka kwako hiyo tarehe 26, tofauti na ushindi kwa Asha Boko?
Kwanza ni ushindi. Cha pili, tukishashinda hapo tunafanya nini? Ile inaitwaje kama ya Yanga ile paredi, paredi ya ushindi kutoka Kijitonyama mpaka Magomeni.
Paredi ya ushindi. Ndio maana yake.
Mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu Loveness kutoka Jua Kali pamoja na Samofi. Hawa umekuwa ukiwaangalia kupitia series ya Jua Kali, lakini sasa hivi tunazungumza kuhusiana na Mafia Boxing Promotion, Knockout ya Mama. Kama hujachukua tiketi yako, kisha nakamata tiketi yako mapema, kwa sababu muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tiketi zinakwisha kwa kasi sana. Kuchangamka kwako ndiko ambako utapata nafasi ya kuweza kuhudhuria viwanja vya Posta siku ya tarehe 26. Mtoko ni mmoja tu, asikudanganye mtu. Kamata tiketi yako mapema, kisha tukutane Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania, Knockout ya Mama ambayo inakwenda kufanya mapinduzi mengine makubwa ya kiburudani.
Ila Mteze, tumesahau kutambulisha kamati yetu ya ufundi.
Okay. Sawa.
Alishatangulia hapa ndani.
Okay.
Tafadhali anko, popote ulipo, anko Zumo.
Kwani Zumo yupo?
Yupo humu, ndo kamati ya ufundi.
Sasa kumbe Zumo yupo bwana, kamati ya ufundi vipi bwana?
Hizi ngumi lazima kamati ziwepo.
Zumo njoo, njoo Zumo bwana, tupige maneno kidogo.
Huyu hapa mwenyekiti. Yeah. Huyu hapa mwenyekiti wa kamati ya ufundi alitangulia kuweka mambo sawa kidogo.
Zumo inakuwaje?
Na.
Tuko poa? Chukua mic, chukua mic. Wewe kama kamati ya ufundi, kama ni manager pia, pia kama ni mtu ambaye unahusika zaidi kwenye kumwandaa Loveness, tuambie namna ambavyo kamati yako imefanyaje kazi kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 26 Asha Boko anakaa.
Yeah. Kwanza kabisa unajua siku zote usimsifu mwimbaji bila kumsahau mtunga mashairi, na siku zote watunga mashairi wanakaa nyuma nyuma, ndio maana mimi nikaa nyuma kule. Kwa hiyo tunaga maneno mengi sana, na kamati hii ya ufundi inatoka Bagamoyo. Kwa hiyo nikishasema Bagamoyo mnajua nini kinaendelea tu.
Makofi mengi sana kwake. Swali la mwisho ambalo mimi nauliza sasa, kama ndo mtu ambaye anaendesha hii panel sasa hivi, tumezoea kuona wasanii wa maigizo, kwa maana wasanii wa filamu nchini Tanzania hawajihusishi zaidi kwenye career hizi za ngumi, lakini hapa katikati tumeweza kuona sasa hivi mna join vya kutosha.
Yeah.
Nishibishe katika swali la msingi ambalo nilimuuliza Loveness, Mafia Boxing Promotion, unadhani kitu gani cha tofauti ambacho wamekuja nacho kwenye industry inawalazimisha na kuwafanya wasanii wengi wakubwa wavutike kwenye fight kama hizi?
Yeah, mimi nipongeze tu Mafia Boxing kwa sababu kama unavyostaajabu wewe na mimi nastaajabu kwamba imekuwaje wasanii kutoka sehemu mbalimbali wakawa wamevutiwa, nikiwemo na mimi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwapongeza kwa hilo. Tuwapigeni makofi Mafia Boxing jamani.
Asante na niwashukuru.
Shukrani.
Hebu mkochi tuone, mkochi sasa tuone, ambakati tusione watu piga piga katika kidogo, basi inatoa, inatosha, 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 inatosha.
Unakosaje? Kwa mfano ni pia nikupige, toa nibandike.
Mwambie mke wako, mwambie mume wako, kule naona kuna kizaazaa.
Usikose Knockout ya Mama Season 5 itakuwa live TV3 Sports kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 416.